Nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa kunipa fursa ya kuweza kuzungumza maneno machache katika siku yangu hii ya leo. Mazungumzo yangu ni kuendelea kutoa ushauri kutokana na taarifa tofauti tofauti ninazozipata kadri ninavyotoa kipindi fulani. Kwa mfano, tuliwahi kutoa kipindi kinachoeleza kuhusu mafanikio tuliyoyapata katika watu wanaotumia dawa zetu kuhusu upande wa virusi, na tukawa tumeahidi tutakwenda kutoa ushuhuda mwingine, yaani tunaonesha nguvu ya dawa ya 4A9. Tutakwenda kuonesha ushuhuda mwingine kuhusu swala la sukari. Na siku chache baada ya sita tulibahatika kufanya kipindi hicho na hatimaye jana tukakirusha, na tarajia kama Mungu atapenda kesho tutakiweka katika mitandao ya kijamii Facebook, Twitter na kadhalika. Lakini leo nilikuwa nakusudia kutoa ushauri kwa watu wa aina mbili. Watu wa aina ya kwanza ni wale ambao kipimo chao kinakuwa na taarifa tofauti tofauti. Nikumbushe nukta moja muhimu, niliwahi kusema na leo niseme tena. Unapokuwa umebainika ni positive, kwa mujibu wa vipimo haiwezi ikawa negative, utaendelea kuwa positive. Ndivyo vipimo vilivyotengenezwa. Sisi tukaenda nje ya box, tunapenda kufikiri ziada, tukaenda nje ya box kutafakari na kufanya tafiti ya kutosha kuona je, inawezekana kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Tukaona inawezekana, tukaanza utaratibu huo, na kuna wengine wamefanikiwa vizuri sana na kila wakipima ni negative. Kuna baadhi ya watu wanasema haiwezekani, sisi tunaona inawezekana na tunachukua hatua pale Mungu anapotujalia tunapata ushindi na kila kitu kinakwenda vizuri. Sasa nukta yangu ya kwanza mazungumzo ya leo ni kutoa ushauri kwa wale ambao vipimo vyao vinacheza. Akipima asubuhi kinakuwa hivi, akipima jioni kinakuwa hivi. Kama mtu rafiki yangu mmoja, dada yangu mmoja kutoka Mwanza, ambaye kwa kweli namshukuru nampongeza kutokana na ufuatiliaji wake kila baada ya wiki huwa ananionyesha anavyofanya na yeye anaendelea kufanya kama tafiti ya mwili wake kupata majibu mazuri. Sasa twende pamoja. Chukua apple moja, chukua mchicha ambao tunaita mchicha pori au mchicha wa kienyeji yule, inakuwa vitu viwili. Chukua fanya kacha, chukua ulezi, mwaga kwenye kishamba kidogo kama kibostani hivi, weka karatasi, weka udongo, mwaga ule ulezi. Unapoanza kuota chuma zile yale majani, inakuwa kitu cha tatu. Kitu cha nne, unafanya kacha ya ngano. Kacha ya ngano, unapandikiza ngano, alafu inapoanza kuota ile green unakata, unachukua ile, inakuwa kitu cha nne. Kitu cha tano, mchaichai. Mchaichai kwa kitu cha tano. Kitu cha sita unachukua tango. Hivi vitu tango na apple humenyi, unakosha tu vizuri, unakatakata tango lile dogo lile, unakatakata, una blender. Lakini mi ushauri wangu blende kwenye maji, ublende kwenye maji aina mbili yatokanayo na vitu viwili, yatokanayo na abdalasini, yatokanayo na habari soda. Yaani unachukua abdalasini robo na habari soda robo, unachukua hivi vitu viwili unachemsha. Ukishachemsha ni maji ya lita 4 au 5, unabakia lita 3, unachuja. Ukishachuja vizuri, una yale manyangara unayatupa.